Hope upo poa, make sure umesha subscribe kwenye chaneli ya Limulimu Tech, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, leo nataka nikuoneshe jinsi gani unaweza kurudisha akaunti yako ya Instagram ambayo imeibiwa au kwa lugha nyingine naweza nikasema imekuwa hacked mwaka huu 2023. Na video hii imeombwa na mmoja wa mwanafamilia wa Limulimu Tech ambaye anaitwa Victoria Downis, ambaye amecomment na kuandika, unaelekeza vizuri sana video zako, nimekuwa na kufuatilia video zako mara kwa mara, nilikuwa naomba ufahamishe jinsi ya kurudisha akaunti ya Instagram yenye two factor na kuomba ufahamishe. Yes, so nikaona ni vizuri nitengeneze video ambayo imeombwa na Victoria kwa sababu itasaidia watu wengi, na kama wewe utakuwa unahitaji video yoyote kutokea Limulimu Tech, basi usisite kucomment. Mimi nikiona comment yako nitatengeneza video na nitaipandisha kwenye channel yako ya Limulimu Tech. So twende kwenye pointi. Ukiingia katika akaunti yako ya Instagram, kama utakuwa sasa umeibiwa au umekuwa hacked, utakuwa huna access na utakuta akaunti iko kwenye mfumo huu hapa. Cha kufanya ni kwamba utaandika jina la akaunti yako ambayo sasa imeibiwa. Yes, baada ya kuandika jina la akaunti yako vizuri namna hiyo, hapo chini upande wa kulia utaona maandishi yameandikwa forgotten password. So uta click ya maandishi forgotten password, na baada ya kuya click ya maandishi utakutana upande wa kushoto kuna username na upande wa kulia kuna phone. Kama mtu alikuwa amehack akaunti yako au ameiba bado hajabadilisha jina la akaunti yako, basi utatumia jina la akaunti yako. Na kama pia mtu alikuwa amechukua akaunti yako ambaye amehack, naweza nikasema atakuwa hajabadilisha namba yako ya simu, basi utatumia namba ya simu. Na endapo kama atakuwa amebadilisha namba ya simu utatumia username, na endapo kama atakuwa amebadilisha username utatumia namba ya simu. Yes. So ukishafika hapa uta type jina lako kama hivyo unavyoliona la account, na then utabonyeza kwenye kitufe ambacho kimeandikwa next. Yes, na baada ya kuandika kwenye kitufe, kubonyeza kwenye kitufe kilichoandikwa next, utaletwa katika ukurasa huu ambao kuna maneno yanasomeka we will send you a link or login code to get back into your account, ambao option ya kwanza ni send an email kupitia email yako, atakutumia email kupitia email yako, na option ya pili ni send an SMS message kupitia namba yako ya simu. Sasa vitu ambavyo unavyoviona hapa, email na chini ni namba ya simu, hii ndo two factor authentication. Ni njia ambayo utaitumia wewe kuiseti kwenye akaunti yako ya Instagram, itakusaidia kama hivi endapo akaunti yako itakuwa imechukuliwa, utaweza kutumia hii kurudisha akaunti yako. Yes, so hapa cha kufanya ni kwamba nitabonyeza chini hapo kupitia SMS ambapo nitatumiwa linki kwenye namba yangu ya simu. Baada ya kuwa umetumiwa huo ujumbe wa Instagram linki, utakutana na hiyo linki na make sure kwamba hiyo linki haushare kwa mtu yoyote. Hii hapa ni njia ya kwanza ambayo unaweza kurudisha akaunti yako. So baada ya kuwa umetumiwa hiyo linki, utaseti na utarudi katika akaunti yako. Na njia ya pili ni kutumia email. Email hapa utatumiwa email chini ambapo ukibonyeza kwenye kitufe kilichoandika send login link. Yes, so watakwambia kwamba wamekutumia login link kwenye email yako, na cha kufanya ni kwamba utaenda kwenye Gmail account yako. Gmail account yako ni sehemu ambapo wewe huwa unahifadhi email zako au unapokea email zako. So utaenda kwenye Gmail account yako. Kwa mfano mimi Gmail account yangu hapa ni hii hapa. Yes, na baada ya kuingia kwenye Gmail account yangu nitakutana na ujumbe ambao nimetumiwa kutoka Instagram. Kama unavyoona huu hapo, Joms TZ watakutajia jina lako ambao unalitumia Instagram. We have made it easy to get back on Instagram. Njia ya kwanza ni kupitia login as Joms direct, watakurudisha tu, na njia ya pili ambao wao wanataka ni kureset your password, na nakushauri kwamba ni vyema kutumia reset your password njia, kwa sababu utaingia katika akaunti yako na kitu ambacho utaenda kufanya ni kwamba utaenda kubadilisha password yako, kwa sababu password ilikuwa ishabadilishwa na alichukua akaunti yako. So utaingiza password mpya ambayo wewe utapenda kwenda kuitumia kwenye akaunti yako. Kwa mfano mimi hapa nitaandika password hii hapa.
Yes, so make sure unaweka password ngumu ambayo mtu hawezi hata akaifikiria au ikawa rahisi kwamba yeye kuingia kwenye account yako. So na baada ya kuandika password yako direct italogi hapo kama unavyoona, na mwishoni utaletwa katika akaunti yako. Yes, kama unavyoona kwamba nimeweza kurudishwa katika akaunti yangu ya Jomz TZ na hapa nipo kwenye dashboard ya akaunti yangu. So two factor authentication ni njia ambayo inakusaidia wewe kurudisha akaunti yako, na direct nitakuonesha jinsi gani ya kuweka two factor authentication kwenye akaunti yako. Direct utakliki kwenye vimistari vitatu hapo juu upande wako wa kulia na utabonyeza kwenye neno setting, na baada ya kubonyeza kwenye neno setting utatafuta option ambayo imeandikwa security. Yes, na baada ya kubonyeza kwenye security utatafuta option ambayo imeandikwa two factor authentication kama nilivyosema kwamba ni hii hapa namba 4. Yes, na utabonyeza kwenye get started. Sasa hapa kuna almost kama njia tatu. Ya kwanza ni WhatsApp, ya pili ni authentication app yenyewe, na ya tatu ni text message. So kukuelezea ni kwamba WhatsApp, ukiweka njia ya WhatsApp inamaanisha kwamba utapata kodi kupitia WhatsApp application yako, yani kodi zitaenda kwenye WhatsApp application, utatumiwa kupitia WhatsApp. Na ya pili authentication app ni kwamba kodi zitaingia kupitia authentication app yenyewe. Kuna app ambayo inapatikana Play Store na App Store ambayo inaitwa authentication app, ambayo ukiweka itakuwa fresh zaidi, utakuwa unapata hizo njia. But njia ya tatu ambayo ni rahisi na ambayo watu wengi ambao wamekuwa wakiitumia ni text message, kwa sababu text message kodi zitaingia kwenye njia yako ya kawaida, kwenye SMS zako za kawaida kama zilivyokuwa SMS nyingine za kawaida. So mimi nitakushauri utumie hii hapa, kwa sababu hata ukiwa huna bando direct utaweza kuipata. Na yes, kama unavyoona kwamba kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kuja hapa, utabidi useti. Useti ni kwamba utaingiza namba yako ya simu kama unavyoona hapa, add phone number. Baada ya kuwa nime add phone number, nitabonyeza neno next. Yes, na ukibonyeza neno next utaweza kupata kodi ambazo zenyewe utabidi uzipaste kama hivyo unavyoona. Yes. Baada ya kuwa umeweka hizo kodi hapo, it means kwamba two factor authentication itakuwepo tayari umeshaiweka on, nikimaanisha kwamba umewasha two factor authentication ambayo umeconnect Instagram yako account na namba yako ya simu. Na hapa unaambiwa get your login code through WhatsApp. So unaweza pia ukaruhusu kwamba upate kodi zako kupitia WhatsApp. Pia ni jambo zuri ambalo unaweza ukalifanya, na wataangalia kama namba yako iko WhatsApp, then ukiklik hapo direct, ukija katika ukurasa wako wa WhatsApp, ngoja nikupeleke WhatsApp ili uweze kuona. Ukija kwenye WhatsApp utaweza kukutana na SMS kutoka Instagram, wamekutumia kodi ambayo ina kodi ambayo imecontain unatumia ujumbe ambao una kodi ambao umecontain kodi kama unavyoona. So cha kufanya hapo ni kwamba utazipaste hizi kodi. Yes, make sure kwamba una copy vizuri hizi kodi namna hiyo. Yes, so utazikopi kama hivi hapo nachokifanya. Yes, then utarudi katika akaunti yako ya Instagram na utakuja kuzipaste hapa. Yes, kama hivyo. Na kuna kodi ambazo zinaitwa backup kodi. Hapa mimi nimezificha kwa sababu hizi ni kodi za siri ambazo pia zinaweza zikakusaidia endapo njia ya two factor authentication itashindwa, unaweza kutumia. So hizi kodi ni kuzisave wewe mwenyewe, hata kwa kuziscreenshot kama unaweza, itakuwa poa. Na hapa utakuwa umeweza kuseti two factor authentication kwenye akaunti yako ya Instagram. So itakuwa ni vigumu sana akaunti yako kuchukuliwa, kwa sababu endapo mtu yoyote atajaribu kulogin au kujaribu kuiba akaunti yako ya Instagram, utaweza kutaarifiwa kupitia namba yako ya simu kwenye SMS za kawaida, na pia utaweza kutaarifiwa kupitia WhatsApp application yako. Hata kama ukiwa WhatsApp utatumiwa SMS na Instagram watakwambia kwamba kuna mtu anajaribu kulogin katika akaunti yako kama unavyoona.
Yes, so hii ni njia ambayo itakuwa inakusaidia wewe akaunti yako isiweze kuibiwa kiurahisi. So kama video hii itakuwa imekusaidia, make sure kabisa kwamba una subscribe kwenye channel hii na una share video hii kwa watu wengine. Till next time, bye bye.